Sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya madini, maonyesho ambayo yanafanyika katika mkoa wa Geita, maonyesho yenye kauli mbiu ya madini ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa viwanda. Neno letu ni moja tu, sisi mpenzi mtazamaji, kukaribisha mengi zaidi. Wataongea wahusika ambao wapo katika viwanja hivi mahususi kabisa kwa ajili ya kukuelimisha wewe shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi zao kuhusiana na swala zima la sekta ya madini nchini Tanzania. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tupo katika viwanja hivi mpaka pale tarehe 29 ambapo itakuwa ndo mwisho kabisa wa maonyesho haya. Lakini vile vile kama utakosa kipindi hichi, utakikuta kiko mwishoni au utataka kukirudia kukitizama tena, basi usisite kutembelea katika YouTube channel yetu pale unaandika Ndalini Media Solution, basi utaviona vipindi vyote vya maonyesho ya madini sambamba na yale yote ambayo umeweza kuyaona.
Benki Kuu ya Tanzania maanake ndio ina control mambo yote, kuhakikisha kwamba hela yetu inakuwa na thamani, kuhakikisha kwamba utajiri wa nchi kama anavyotuweka katika uso huu Mheshimiwa Rais, kwamba mali zetu zote hizi za asili tuhakikishe kwamba zinakwenda kuwasaidia wananchi wetu wanyonge, kuhakikisha kwamba kwa mfano hawa sasa tunaozungumzia hapa wachimbaji wadogo wadogo, wao sasa wanapata fursa ya kuwekeza na wao badala ya kuwa ni vibarua, wanakuja wanafika mahali wanaona na wao wanakuwa ni wamiliki katika uchumi huu. Sasa chombo hiki kinachoitwa Benki Kuu ndicho kinachoweka mazingira hayo, na kwa kufanya hivi mnavyofanya, maana yake ni kwamba mnatangaza sasa kuambia watu kwamba huduma hizi zinapatikana hapa. Kwa sisi tunapenda kuwapongeza sana kwamba mmeona umuhimu wa kuja hapa na kushiriki na hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao kwa kweli ndio target ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba tuwashike mkono. Wasiposhikwa mkono hawa, uwe na hakika kwamba watabakia katika hali ya kawaida tu, na therefore ku control sasa na kuona kwamba zinarudi tena katika yale maeneo ya uzalishaji kwa ajili ya kuweza kuwafanya wananchi waweze kunufaika, wapate chakula kizuri, wavae vizuri, wajenge nyumba nzuri, wapate huduma nzuri za shule na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hapa ni kwamba benki hii mnafanya biashara, unasema na kwa kukaa hivi maana yake ni kwamba sasa mnaweka controls na kuonyesha huduma mlizo nazo ili watu wetu waweze kuzifahamu na kuona currency yetu haichezwi chezewi. Inaweza kafika mahali mkaanza kubeba hela kwa wheelbarrow hapa kama hamna control.
Labda kidogo waambie wananchi, kwa sababu tunaona Benki Kuu ya Tanzania siku hizi imejishusha kwa Watanzania, inawafuata kule waliko. Waambie wananchi ambao watatembelea maonyesho haya basi.
Hilo tunalifahamu, hilo linafanyika maeneo mbali, lakini na hakika kwamba hamjafika kote, kwa maana kuna maeneo mengine nani, lakini jitihada zenu ni za hali ya juu sana. Yaani kwamba kila wakati mnajaribu kwenda chini kwenda chini na nini na kuona kwamba huduma hizi zinapatikana. Na ushauri wangu ndio huo, kwa sababu tunataka sasa sisi uchumi huu umilikiwe na wananchi wenyewe, wa Tanzania wenyewe. Kwa kweli jitihada hizo ziendelee. Kama mmemaliza katika ngazi za mikoa, muende katika ngazi za wilaya, ikiwezekana muende mpaka kule chini. Na kama mkiwa na hali ya kutokuweza kufika mapema, basi mweke utaratibu ambao mtauratibu, kwa maana ya kumonitor na kuevaluate na kuona mnaweka some controls kule chini ili huduma ziweze kupatikana. Ziko njia nyingi sana mtu anaweza kutumia, unaweza kutumia mawakala na vitu vingine, mradi ziko katika sheria na utaratibu unaoeleweka. Lakini kwa kweli jitihada za Benki Kuu katika kuona kwamba zina trickle down na kwenda kwa wananchi tunazipongeza sana sana sana. Mnafanya kazi nzuri na tunapenda kuwapongeza sana kwa kazi hiyo. Asante sana.
Mtazamaji unaitazama kipindi hichi hapa maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho haya ya madini hapa Geita. Hivi sasa basi tuko kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania ilivyojipanga katika kutoa huduma zake hususan kuelimisha wananchi. Tunazungumza basi na mkurugenzi wa kanda hii hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Maonesho haya kama tunavyofahamu wote ni maonesho ya pili ya masuala ya madini. Kilichotuleta hapa ni kutekeleza wajibu wetu sisi Benki Kuu, wajibu wetu kwa tulioagizwa na serikali, kwa serikali na wananchi kwa ujumla. Wajibu wetu sisi kama tunavyofahamu, kwa wengi wanaofahamu na wachache wasiofahamu, sisi tunatoa ushauri kwa serikali kuhusu masuala ya uchumi na fedha, na tukiwa na lengo kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo ambao uko kwenye hali ya utulivu, mfumo wa masuala ya fedha uwe katika hali ya utulivu, na kwa sababu sekta ya madini inaelekezwa zaidi katika sera na ilani ya serikali ya kukuza viwanda, na tunategemea wananchi wengi huku wako katika shughuli za madini, kuanzia kupata madini, kuchambua madini na kuuza. Kwa hiyo hapa kuna mategemeo makubwa sana ya kupata fedha. Sasa sisi tuko hapa kujaribu kuwaelekeza, kuwapa elimu Wachimbaji, wafanyabiashara mbalimbali na wananchi kwa ujumla wanapopata fedha ambazo ni nyingi nyingi ukilinganisha na biashara zingine au na kilimo, wajue namna ya kuwekeza. Kwa hiyo sisi hapa tuna deski letu linatoa maelekezo ya namna ya kuwekeza kwenye masoko ya fedha. Tunawaelekeza wananchi namna ya kutumia mifumo ya malipo, ule utaratibu wa kuwa wanauza madini au wanauziana madini alafu wanabeba mafurushi ya fedha makubwa makubwa wanatembea nayo kwenye magari au kwenye baiskeli. Tunajaribu kudiscourage kwa kweli, kwa sababu mifumo ya malipo niseme ni mingi, iko mingi ya watu wadogo mpaka ile mikubwa kabisa, na tunajaribu kuwahimiza kuambia kwamba sisi kama wasimamizi wa sekta ya mabenki, mabenki yameshajitahidi, yameweka utaratibu mwingi mkubwa tu. Kwa hiyo watu waweze kuuziana kupitia kwenye mabenki, wafungue akaunti zao, walipane kupitia kwenye mabenki na wasio wanatembea na fedha. Zaidi ya hapo, tuna maelekezo mengi tu hapa kwenye deski zetu, tunawaelekeza namna ya kutumia fedha zao, namna ya kuzishika, namna ya kuzihifadhi ili zisiharibike haraka, kwa sababu jinsi zinavyoharibika haraka inakuwa ni gharama kwa serikali kupitia kwetu. Kwa hiyo tuna deski hilo na masuala mengine mbalimbali ya uchumi na fedha kwa ujumla. Asante.
Mtazamaji, sisi tunakuhakikishia kwamba elimu hii inayotolewa hapa wewe utakuwa unaipata moja kwa moja kupitia runinga yako kwenye vipindi hivi hapa maalumu kabisa vya maonyesho ya madini. Mkurugenzi, nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Nashukuru sana, asante sana mtangazaji. Karibuni wananchi wote kwenye banda la Benki Kuu. Asante sana.